Tumeona wanasema ati wanataka kuleta maandamano tena. Mimi nataka niwaambie wamechelewa. Unajua 31st of December ilikuwa ile siku ya kuvuka mwaka. Waache kutuambia wataleta maandamano 2024. Wamechelewa. Hata wangepanga moja ya kuvuka mwaka. Hakuna Wakenya wataendelea kutisha tena ati maneno ya maandamano. Mr. President, focus on your work. All these naysayers in opposition waendelee kufanya kazi yao ya checking government, lakini maneno ya maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, hiyo tumekataa kabisa. Na to the sponsor of those maandamano, who is the former president of this republic, tafadhali, Wakenya walikupea 10 years. 10 years ni heshima ya juu sana, na mimi nasema hivi nikijua vile nasema. Hatusemi hii maneno to blame anyone. We are saying them because it's the reality. The former president, please, hawa Wakenya walikuheshimu wakakupea miaka 10. Wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano. Wacha kusponsor makesi katika mahakama ati wapige housing project yenye inaajiri hawa vijana. Na wewe mwenyewe ukiwa president, you sabotaged the same program so that your private program called Northland City can take precedence of the general public's interest. Mheshimiwa retired president, tafadhali wewe fanya retire yako polepole, wacha kuhadaa Wakenya na maneno ya kusponsor makesi, kwa sababu hata hiyo makesi itashindwa. Na wewe mwenyewe hiyo Northland City ulitumia pesa ya umma ukajenga barabara through Kenha. Mimi nimeiona hapo inapita hiyo Northlands, pesa ya umma ikajenga barabara kwa shamba yako. Kama unajali wa Kenya, unasema shamba iko ya kujenga housing project ni kidogo. All the acres you have, ita hawa wa Kenya wapatie eka tano tano, na bado utaachwa na mingi ya kulisha ng'ombe na ng'ondu na zile zingine. Lakini maneno ya kututisha uache bwana. Tuko na president na yeye commander in chief na anapeleka Kenya mbele. Na macio maingĩ, pole mheshimiwa Methu, na Ngai wa muoyo arathimia.